Mwenyekiti wa wachimbaji madini vijana taifa Hamisi Mohamed amesema serikali imeandaa mipango madhubuti ya kuwakomboa vijana kiuchumi kwa kusimama wao wenyewe ifikapo mwaka 2030, ambapo Wizara ya Madini imeshirikiana na Chama cha Wachimbaji Madini Vijana kuandaa mpango wa uchimbaji wa kesho angavu. Ameyasema hayo katika mkutano uliofanyika katika ukumbi wa EPZA Bomba Mbili mjini Geita yanapoendelea maonyesho ya 7 ya kitaifa ya teknolojia ya madini, wakati akizungumza na vijana kutoka maeneo mbalimbali nchini, ambapo amesema lengo la kuwepo kwa mpango huo ni kuhakikisha vijana wanazijua fursa zilizopo kwenye sekta ya madini na kujiinua kiuchumi.
Serikali imeandaa mikakati madhubuti ya kushirikisha vijana kumiliki uchumi wao binafsi na wenye tija kupitia Wizara ya Madini na dira yake ya Vision 2030, ambapo ndani ya dira hiyo kuna mradi ulioanzishwa na Wizara ya Madini kwa kushirikiana na taasisi ya vijana wachimbaji Tanzania Youth in Mining, ambayo inaitwa Mining for Brighter Tomorrow, yaani uchimbaji kwa kesho ng'avu. Nini maana ya Mining for Brighter Tomorrow? Huu ni mradi ulioanzishwa na Wizara ya Madini kwa kushirikiana na taasisi ya Tanzania Youth in Mining. Lengo kuu lake ni ikiwa ni namna gani fursa za uchumi wa madini utanufaisha Watanzania wengi kuweza kumiliki uchumi mkubwa na wenye tija katika maisha yao ya kila siku, pamoja na kumiliki uchumi binafsi, leseni pamoja na kumiliki uchumi binafsi, huku ukilenga zaidi vijana wa kiume na wa kike kwa kuwawezesha kupatiwa leseni zilizofanyiwa utafiti wa kina, kubaini madini yote muhimu na kuona namna gani yanaweza kuwanufaisha wahusika. Lakini pia ni namna gani vijana watakwamuliwa kiuchumi kwa kuunganishwa na taasisi za kifedha ili waweze kukopesheka kirahisi, kuboresha mazingira ya kazi zao sambamba na kupewa mitambo ya kisasa kwa ajili ya uchimbaji wa kisasa zaidi. Mradi huu utaenda mbali zaidi kwa kutoa elimu ya matumizi sahihi ya rasilimali fedha na madini kwa vijana wanazopata katika shughuli zao za uchimbaji wa kila siku, kwa kuwaelekeza na kuwaeleza namna sahihi ya kufanya uwekezaji nje ya tasnia ya madini kwa kesho yao ng'avu.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Geita Mishana Jeremia amewaomba vijana kujitokeza kwa wingi kupimiwa maeneo ya uchimbaji pale serikali inapotangaza nafasi hizo, huku mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo ameiomba serikali pindi maeneo hayo yanapotolewa wapewe maeneo sahihi ili wasibahatishe katika uchimbaji.
Mna taarifa kuwa kuna PL zinakwenda kufutwa? Wachimbaji vijana, mna taarifa hizo? Hizo taarifa kama mnazitaarifa ndio ilivyo. Maeneo mengi yanaachiwa, wanapewa vijana wadogo, wanapewa vijana, wanapewa kina mama, lakini kwa kufuata utaratibu. Ukiwa tu tofauti tofauti hivyo ni vigumu kuweza kuzipata taarifa hizi na ukaribia ukapata leseni. Na leseni ni rahisi sana kupata. Miaka fulani viwanja hivi tulipo hapa EPZ vilikuwa vinauzwa gharama ndogo sana, wakati huo inaitwa halmashauri ya mji. Leo umeshapanda, tutafuta kiwanja hapa ni gari. Hivyo hivyo na kwenye kuchimba. Ndio maana tuna mlezi wetu hapa STAMICO, wanatusaidia kutuonyesha maeneo mazuri ya kuchimba, ni jinsi gani tunaweza tukaenda kufanya biashara hizo tukikaa kwenye unit ya pamoja.
Nimpongeze waziri wetu kwa hii Vision 2030. Hii vision, moja ya malengo yaliyomo mle ni kuhakikisha nchi yetu inapimwa, na inapopimwa tupate maeneo sahihi ambayo yatakuwa na uchimbaji wenye tija. Mimi niseme leo tunaweza tukatoka hapa tumekubaliana vijana tupe maeneo. Je, mnatupa maeneo ya aina gani na maeneo yenye tija gani? Tuwaombe wizara chini ya GST mtupatie maeneo ambayo mmepima, mkihakikisha kwamba tukiwasaidia vijana katika maeneo haya wataenda kujikwamua na kupata. Sio mtupatie maeneo ambayo tutaenda kubahatisha. Sisi tunajitafuta. Kwa hiyo mtupe maeneo yale ambayo yatakuwa na uhakika. Sisi vijana tuna moyo wa kufanya kazi, lakini nafika sehemu na vijana tunataka Tunataka mafanikio ya haraka. Tunataka yale mafanikio ya haraka. Kwa hiyo mkitupa maeneo ambayo yatatupa moyo, tutakuwa tunapata kidogo kidogo, yanaweza kutunyanyua. Kwa sababu tumeambiwa tutumie muda kidogo, nilikuwa na mengi kidogo, lakini naomba niyafupishe. Lakini ombi sasa kwa vijana wenzangu, fursa hizi zichangamkie, tusitiane shoti, si ndivyo jamani? Unajua changamoto mojawapo, ukimwona kijana mwenzako kafanikiwa kapewa pale leseni, unaanza nongwa. Tupunguze nongwa. Mimi naamini kijana mwenzako akifanikiwa na akapata sehemu, ni fursa ya vijana wengine kuajiriwa. Siwezi kuamini kama kijana mimi nikipata leseni sehemu sitaweza kuaccommodate vijana wenzangu. Lazima nitarudi kwenye fursa kwa vijana wenzangu. Kwa tupunguze kutiana shoti, tupunguze nongwa.
Akifungua kongamano la mafunzo katika mkutano huo, kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Madini Ramadhani Lwamo amesema vijana wanatakiwa kuzitunza afya zao wanapokuwa eneo la kazi na kuhakikisha wanainuana wenyewe kwa wenyewe ili waweze kufanikiwa kwa pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta ya madini.
Ndugu vijana, jambo kubwa la msingi katika kufikia ndoto zetu, cha kwanza kabisa tutunze afya zetu. Tunaweza tukawa na ndoto kubwa kupita kiasi, lakini kama afya zetu tutazichukulia kimzaamzaa, hatutofika katika malengo yetu. Jambo la pili, uaminifu. Tumeona kuna vikundi vingi sana vinakuja kuvurugika wakati jua linaanza kuchomoza. Umetoka kwenye shida, nafikia hatua wakati wa kuanza kupata faida, wanatokea baadhi wanaanza kuleta vurugu kwenye vikundi, mwisho wa siku vikundi vinavurugika. Sasa hatutaki vijana ambao mna ndoto kubwa ya kutufikisha kwenye Vision 2030 ya maisha, madini ni maisha na utajiri, muwe ni watu wenye tamaa, kutokuaminiana, na mwisho wa siku msababishe migogoro ambayo haitokuwa na faida kwenu vijana pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawaasa hapo kwenye afya pamoja na uaminifu. Serikali siku zote imetoa kipaumbele kwa vijana na itahakikisha inaendelea kutoa leseni za uchimbaji kwa vijana, kuhakikisha mnachimba madini ipasavyo, kwa sababu rasilimali hii ni yetu sisi sote. Ndugu vijana, naongea na mimi ni kijana kiasi, mnaweza mkaniangalia, lakini na mimi ni kijana kiasi. Ili tuweze kuendelea kama taifa, kuna vitu vya msingi ambavyo lazima tuvisimamie. Kuna swala la maliasili. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia maliasili tunayo. Jambo la pili, ili kuendeleza hiyo maliasili lazima tuwe na uwezo wa kufanyia biashara, entrepreneurial capabilities. Ninaamini humu tunazo, na kama hatuna basi ni nafasi hii tuweze kutumia. Elimu inapatikana mahala popote, tunapopata fursa za ujasiriamali tujifunze. Na jambo la tatu ni uunganishaji wa hivyo vitu nilivyovitaja hapo juu. Linkage. Linkage tunafanyaje? Tunaweza kufanya kupitia biashara. Kuna wengine ambao mtakuwa na uwezo wa kuchimba, lakini sio wote ambao mtakuwa na uwezo wa kuchimba. Kuna wengine wamejaliwa kufanya biashara, supplies baruti au huduma nyingine yote zinazohitajika kwenye uchimbaji, na wengine watakuwa na uwezo kwa ajili ya kuchenjua dhahabu au madini ambayo yanapatikana. Kwa hiyo niwasihi vijana tuweze kugundua vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, tuweze kuvitumia ipasavyo kuiendeleza nchi hii.